Mimi kuonja vipande saba sio kwamba eti watoto wangu hawatokula au yeye hatokula. Hapana. Sema tu yule mwanaume anagubu. Mwanaume hivi kwanza wewe tu mtangazaji mwenye akili timamu, wewe ni mwanaume. Ushaona wapi mwanaume anaingilia mambo ya jikoni kwa mwanamke? Amhesabie nyama, amhesabie sijui hiki tule hiki. Yaani yeye ni mwanaume badala akae atafute pesa aniletee mimi, kazi ukaa anahesabu nyama. Hivi ni mwanaume kwa kamilika wewe? Yaani nimemvumilia kwa vingi. Jamani, hata kama tuna maisha magumu. Hapana, sio kwa kula nyama wiki, yani nyama kilo 1 tule kwa wiki nzima. Hapana. Hayo, yani hapana. Ni kweli alinunua na tulikata ndio hivyo vipande. Kama unavyojua tuko jikoni, mwanamke kuonja ni kawaida. Kuonja ni kawaida. Napika sumu pale mimi? Hapana. Kwa kuonja kile nyama ni kitu cha kawaida. Naangalia imeiva, naangalia chumvi. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli nyama ulionja?
Ni kweli nyama nilionja.
Ulionja vipande saba.
Ndiyo, nilionja vipande saba vya nyama. Hivi wewe hata wewe kweli jamani, nyama tunakula mara moja kwa mwezi. Imenitokea hii hapa. Sisi kwetu tunajua tunakula sana samaki. Kwa hiyo nyama nimeipata hii hapa nisionje jamani?
Lakini sasa mlihesabu kwamba mmekata vipande 12, kuna wewe, kuna mtoto, kuna watoto, kuna mumeo, mpo watu sita. Vipande 12 maana yake kila mtu vipande viwili viwili. Unaonja vipande saba mamangu, maana yake kwamba watoto sasa tunaua njaa watoto?
Hapana. Hatuwezi kuua njaa watoto. Mimi kuonja vipande saba sio kwamba eti watoto wangu hawatokula au yeye hatokula. Hapana. Sema tu yule mwanaume anagubu. Mwanaume hivi kwanza wewe tu mtangazaji mwenye akili timamu, wewe ni mwanaume. Ushaona wapi mwanaume anaingilia mambo ya jikoni kwa mwanamke? Amhesabie nyama, amhesabie sijui hiki tule hiki. Yaani yeye ni mwanaume badala akae atafute pesa aniletee mimi, kazi ukaa anahesabu nyama. Hivi ni mwanaume kwa kamilika wewe? Yaani nimemvumilia kwa vingi. Wewe mwenyewe unaona. Kwanza yule hakuwa hadhi yangu.
Hakuwa hadhi yako.
Hakuwa hadhi yangu. Ni vile tu mimi na huruma, nimemuonea huruma. Ukimwangalia yeye na mimi tuko sawa. Hapa tu nimekaa chini, nimeenea mkeka mzima. Ukituangalia tuko sawa.
Ina maana kijiko mtembezi hakuwa hadhi yako.
Hapana, kwa hadhi yangu. Nilimstili tu. Nashukuru.
Ndani ya miaka 10 umemstiri.
Nimemstili ndio.
Umezaa naye watoto wanne bado umemstiri.
Nimemstili. Yaani ukimwangalia tu, yaani wewe muangalie tu yeye jinsi alivyo na mimi. Mimi hadhi yake. Anafaa kuwa na mimi. Mtoto mimi nimeumbika.
We.
Kama unavyoniona kwenye mkeka nimeenea. Yaani mimi kwa sababu hata mtu aje chumbani kwetu akute nimeanika nguo yangu ndani pale anashtuka.
We. Mtu anastuka nguo ya ndani.
Anashtuka ndio. Yaani raha ya mtu kwenda uingie ndani kwake ukute nguo pale imeanikwa ya maana mtu kwa ndani kuna mtu. Na mimi nilikuwa mtu na nilimstili. Kwa sitaki anifuatilie fuatilie.
Kwani nyumbani wanasemaje baada ya kugawa talaka?
Waliongea japo waliongea ongea, si unajua lakini ila mimi ndo naishi yale maisha na mimi ndo nayemjua yule mwanaume. Kwa hiyo niliwaambia jamani, maisha ni yangu na maamuzi nimeshafanya. Kama talaka nimeipokea na dua nimefanya, na hapa ninapojiandaa nasubiri tu kuna dili fulani nalisikilizia. Nikishapokea la mchezo nafanya sherehe ya talaka.
Sherehe ya kuachwa.
Mbona nipo leo nilifanya sherehe? Toka nimeachana naye kwanza unaona sasa hivi na nawili. Rangi
Siku mbili tu ushapata nuru.
Hey. Baba nilikuwa napitia msoto mimi. Vingine tu siwezi kuhadisia hapa. Ila nilikuwa napitia ikaika. Wewe unavyoona mimi nilikuwa nimepungua. Hapa kidogo nimeongezeka rangi hivi. Mwanaume alikuwa anijali siji kuvaa nguo ya ndani. Mwanaume aka yeye kazi kwake anajua tu kuja kunihesabia vinyama mimi. Aka.
Ulifanya vile kuonja nyama vile vipande saba kama kumkomoa hivi.
Unajua nilifanya tu chokochoko tu, unajua nilikuwa natafuta sababu.
Mwisho wa siku lako limetimia.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu langu limetimia kweli.
Unataka kuniambia swala la hii ndoa kurudi tena tusahau?
Yaani nimeepuka kule kwenye moto. Afu tena rudi kwenye moto. Ushasikia wapi? Siwezi. Yaani hata ashuke malaika hapa nipige magoti. Ule bwana simrudii.
Hata ashuke malaika?
Simrudii. Uchu lazima. Nyama kwa mwezi mara moja. Nisiwe nimeiona nyama hiyo nisionje. Nilipiga zangu supu kwenye bakuli, nilijifurahisha, nikajua mimi nipo hoteli kubwa ya kifahari.
Ulikunywa na supu?
Sasa.
Utaka nile kavu kavu? Supu bakuli na kandimu kangu na pilipili.
Labda hicho ndio kitu ambacho kimemkwaza. Anasema kwani sasa ulimwambia kama nimeonja nyama?
Kilichomuuma yeye yule bwana. Hapo alipo ukimwambia mara mwisho kunywa supu yeye hajui ni lini. Kwa hiyo kusikia mimi nimejifaidisha pale na supu, lo imemuuma imemkauka. Bwana yule ana roho mbaya, mchoyo.
Hivi ni kweli hili swala la wewe kula vipande 7 vya nyama ama kuna lingine kubwa zaidi?
Hakuna lingine. Hilo hilo.
Swala la watoto malezi.
Si yeye baba yao atapambana.
Watoto umemwachia.
Sasa mimi wa nini? Mimi nienda kwake na watoto? Nilienda mwanangu kama unavyoniona, nilienda hivyo. Watoto nimewapatia kwake. Kwa hiyo mimi kujipa mzigo yani ile damu yake atahudumia.